Lori hili kutoka Tanzania lilikuwa na vigae vya kutengenezea sakafu za nyumba, lilitumbukia leo asubuhi hapa feri. Hii ikiwa siku ya nne baada ya basi ya kubebea watalii pia kupitia kadhia kama hiyo. Dereva wa lori hili Hassan Shaban analaumu alichokitaja kuwa utepetevu wa nahodha wa feri kwa kisa hicho. Mkurugenzi wa shirika la feri hata hivyo amedai kuwa dereva ndiye alishindwa kulidhibiti gari na kupoteza mwelekeo.
Nikaenda kwa dereva wa feri nikamwambia gari pale imekwama, imekita pale, haiwezi kwenda mbele wala kurudi nyuma. Akasema nimeisikia, maana iliweka kama mshindo ilivyokita. Akasema nimeisikia. Baada ya pale nikamwambia usiondoe feri, ile gari haiwezi kwenda mbele wala kurudi nyuma mpaka ivutwe ile gari.
Because of the weight of the truck, the ferry was pushed further inside, and because of lack of control on the truck where the driver had already come out of the vehicle, unfortunately the truck entered into the water.
Muda mfupi baadaye ajali nyingine imetokea papo hapo feri, ila mara hii ni gari ya kampuni ya ulinzi iliyokuwa na abiria wanne. Gari hilo linaarifiwa kufeli breki na kugonga mtu aliyekuwa akisubiri feri. Mtu huyo amepelekwa hospitali. Matukio ya ajali hapa feri yameibua hofu kwa wavukao, wenyeji na wageni, huku mikakati ya usalama ikitiliwa shaka.
Looking forward in future to having barriers, and in this case the ideal barriers that will help us are the rising bollards, which marks the extent or safe crossing point.
Huku ajali nyingi zikiendelea kushuhudiwa katika kivuko cha Likoni, wakazi wa Likoni kwa sasa wameitaka shirika la Kenya Ferry kufanya matambiko.
Kulingamana na hizi ajali zinavyotokea hapa, tulipokuja kuta hii karine za mababu zetu, tulikuwa huku upande wa huku kichinjwa mbuzi mbili na ng'ombe moja, na kule pia ubavu wa kule. Hizi ajali ilikuwa zafanyika, lakini si kama hivi zinavyofanyika sasa.
Mimi ningeomba Kenya Ferry wachinje, ushaelewa, wachinje hata kama ni ng'ombe ni mbuzi, kila mwaka wachinje, watoe kafara, hizi ajali zitokee, asingetokea hizi ajali. Lakini bila kuchinja, si tumeona hii ya Tanzania, ngojea utamaliza miezi 5 utaona nyingine.
Sasa kuna sehemu kama feri hapa pia ni makazi ya watu ambao wana mila na desturi zao, eh? Na lazima zifuatiliziwe kama wenyewe wanafuatilizia. Sasa swala la kuuliza ni kwamba serikali inajua kwamba kuna mila na desturi, eh?
Ziwe ni imani au vinginevyo, hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa na mikakati kuwekwa kuepusha matukio kama haya hapa feri. Frederick Kai, K24, Mombasa.